Hawajui kwamba kukiri ni kuomba msamaha. Unafanya dhambi bado huioni ni dhambi, japokuwa unaijua ile ni dhambi, unaiona raha tu. Nilisema mwaka jana hapa sijui wapi, kuna mtu nilikutana naye anajiita kwamba mimi ndio rais wa maa. Nikamwambia rudi kwa Mwenyezi Mungu, wacha kiburi wewe. Mwenyezi Mungu achezewi, kakupa nafasi, rudi kwa Mwenyezi Mungu. We ni mdogo sana. A antum ashaddu khalqan amis samau?
Banaha.
Mungu anatuuliza, nyie mna miili mikubwa kuliko mbingu niliyoiumba? Rafa'a samkaha fasawaha wa aqtasha lailaha wa akhraja. Wewe nguzo hii hapa huiwezi. Nguzo na wewe nani ana nguvu? Lakini bado unajifanya mimi ndio kila kitu. Rudi kwa Mwenyezi Mungu. Al-i'tirafu tauba, wanasema kiri kwanza, haya ninayofanya ni nini?
Kosa.
Makosa kwa Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, ili ni kosa. Pitisha hivyo ndani, ili ni kosa Mungu. Baada ya kukiri, juta. Kitu cha pili kufanyaje?
Juta.
Kwa nini nimefanya hivi? Usifurahikie kwamba jana bwana, jana ulikuwepo wapi jana? Juta kwa hicho ulichokifanya. Shetani anakuchezea wewe. Kwanza kiri, hili ni kosa. Pili, jutia ulichokifanya. Yaani ona, mimi wakifanya jambo hili mimi ya Rabbi. Sawa. Tatu, jing'oe katika hilo. Kuwa na azma sitorudi tena. Tatu, jitoe katika lile jambo alikufai. Sawa. Nne, ndio mwambie Mungu nisamehe. Yaani ile astaghfirullah inakuja mwisho. Sio astaghfirullah lakini hizi tatu hazipo. Hiyo sio toba. Ndio toba inayotaka toba nayo hiyo, sababu ni toba ya uongo. Mungu atujalie kila la kheri. Lakini kama ilikuwa umefanya kosa kumfanyia binadamu mwenzio, kitaongezeka kitu kingine cha tano. Vivi vinne vilivyotangulia, sawa sawa. Cha tano, kabla ya kwenda kwa Mungu kumwambia nisamehe, unamfuata yeye mwenyewe. Bwana, nilikuibia nisamehe, nilikutukana nisamehe, nilikusema vibaya nisamehe. Ukishamaliza hapo ndio unakuja kwa Mungu sasa, Mungu nisamehe, nishapita ngazi zangu zote hizi. Na wewe ukifuatwa na mwenzio msamehe, kwa sababu na wewe una yako. Kuna ngazi tatu za Kiqur'ani. Cha kwanza, khudhil afwa. Mungu anasema khudhil, chukua msamaha. Yaani ule msamaha ameufanya kama ni kitu hivi, kama kitabu au meza au simu, alafu ukichukue. Khudhil afwa, kwamba kuwa na desturi ya kusamehe wenzio, wewe msamehe. Alafu waamur bil urf, amrisha mema, wa a'rid anil jahilin, kisha watu wasiokujua wewe achana nao. Kuna mtu hakujui nafasi yako, cheo chako, anapenda kukunini nini hivi, sawa. Man jahila shay'an adahu, wanasema mwenye kutokijua kitu ukifanyia uadui. Inawezekana wewe uko kwenu ni mtu mkubwa sana, kiongozi wa familia, nyumbani unaheshimiwa. Ukija mjini huku hakuna mtu anayekujua, wanakusema sema vibaya, wanakudharau. Wewe a'ridhu anhum, wasamehe kwa sababu hawakujui. Usianze tena hamnijui mie. Kila mmoja akisema hamnijui hapa tutakaa kweli hapa? Itakuwa mie mnijui, unijui, unijui, mie unijui hapa. Kwa hiyo hatuli hatunywi ni unijui, unijui. Tosheka kwa kujulikana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.